Za mwendo. Ndugu zangu, unaowaona hapa ni masista wa Mtakatifu Clara wa Asizi. Kama ushasikia masista wanaokaa kwenye monastery ndani, ndio hawa sasa. Kama unavyoona kanisa lao, padri yupo kule na wao wapo huku. Hata somo wanasomea huku huku. Alafu wakati padri anakuja kukomunisha, anakuja hapa. Padri anasimama hapa. Hakuna kuvuka mpaka. Wakitokea huku wanaingia moja kwa moja kule ni kwao kule. Wanatokea kule kule wanaingia hapo na hapo kunakoona kule kwenye monasteri yao huko, wanaingia huku. Kwa hiyo wanatokea huko huko wanakuja hapa baada ya misa wanasali wanarudi huko huko. Hawa ni masista wa ndani. Kwa hiyo kama kuna binti ambaye anatamani kujiunga na wao, basi anakaribishwa jamani. Lakini kama ushazoea kupiga misele huko duniani huko, kutembea Kariakoo sijui wapi, itabidi sasa unaacha yote unakuja unaona kuna mabinti wadogo hapa waliojiunga, hawa ni walelewa wapo, lakini pia kuna vikongwe wazee, unaona kule nyuma kule wameshakaa, wameshamtumikia Mungu, yani mpaka uzee wao wametoa maisha yao yote, mpaka hata kutembea hawezi tena. Ndio si huu sasa ndio utukufu wa Mungu, kumtolea Mungu maisha yote bila kujibakiza. Ndio hii unaanza ukiwa binti kama hivi, kama huyu, unaishia kuwa kama yule bibi pale nyuma amekaa kwenye kigari pale, kwenye wheelchair pale. Huo ndio utukufu wa Mungu sasa. Hapo ni kama umepanda mlima ukafika mlima Kilimanjaro, ukasimika bendera ya ushindi. Kwa hiyo hawa ni masista wa Mtakatifu Clara wa Asizi, walikuwa na mafungo yao, sasa wamemaliza. Mungu awabariki sana. Asanteni sana masista kwa kuwa pamoja. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze na kila laheri katika utume wenu, na hasa mnavyoendelea kuiombea dunia. Msisahau kuombea dunia, muombe pia nchi yetu ya Tanzania. Na asanteni. Mimi ni Padre Prosper fulani, niko hapa, tulikuwa pamoja na wao. Asanteni sana masista, Mungu awabariki, kila laheri.